Yenye ladha aina yake kwa timu zote mbili, lakini pia walimu wawili wakikutana, Miguel Gamondi lakini pia Nasreddine Nabi. Tuanze na wewe Jeff Chichoni.
Ndio.
Technically dakika 90 uliziona Nabi aliingia na kitu gani, lakini pia Gamondi aliingia na kitu gani?
Nabi aliingia na fluidity kwa maana ya kwamba kuhakikisha kila eneo la uwanja lina mchezaji. Fluidity ni kama vile ukiweka maji kwenye eneo yanatapakaa kila eneo. Kaizer Chiefs ulikuwa ukiwatazama walikuwa wametapakaa kwenye kiwanja kizima, yani walikuwa wameweka kama ile 4-3-3 kwamba wanne watatu watatu unawaona kila eneo lina mchezaji. Lakini Young Africans wao walikuja tofauti kidogo kulingana na tulivyowazoea, ni kwamba kwa hivi sasa walikuwa wanafanya high pressing kwa maana ya kwamba muda wote walikuwa wanawakabia juu Kaizer Chiefs. Sasa Kaizer Chiefs ambao fluidity kwa maana ya kwamba wanabaki wachache kwenye eneo lao la ulinzi, wanakuwa kiasi kwenye eneo lao la kiungo, alafu wanakuwa kiasi kwenye eneo lao la ushambuliaji. Ina maana kipindi wanafanyiwa high pressing hapakuwa na close ups kwamba wachezaji kuwa karibu karibu, kwa maana ya kwamba mpira unapopotea kwa kuna uharaka tena wa kuweza kuwahi. Kwa Young Africans walipokuwa wakiwafanyia pressing, mwisho wa siku wakajikuta wanapoteza ile mipira ambayo inaingia kwenye nafasi kubwa ya Young Africans kutengeneza nafasi nyingi, mwisho wa siku wakaweza kufunga. Kwa hiyo ndio kitu ambacho naweza kuzungumza kilitokea na kuonekana kwenye mchezo wa jana kwa namna ambavyo Young Africans walikuwa wanacheza, ndio kitu cha tofauti pekee ambacho kilitokea.
Chisano Yeyara, wakati tunamalizia malizia story hii, wachezaji wa Yanga kuna kitu wamekipata kutoka kwenye pre-season hiyo?
Of course, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo nimeviona vilikuwa na mwendelezo wa kupractice Young Africans kwenye mechi yao ya kwanza ya pre-season ya kirafiki waliocheza dhidi ya Augsburg ya nchini Ujerumani, miongoni mwa vitu ambavyo walikuwa wana struggle ni kuorganize pressing yao. Yani pressing mnapoenda kuifanya mnatakiwa kwenda as a unit, yani sio mchezaji mmoja peke yake anatakiwa kufanya pressing. Pressing nzuri ni ile ambayo klabu imeorganize, labda let's say watu wanaocheza eneo la ushambuliaji ndio watakuwa mstari wa kwanza kufanya pressing. Basi anapoanza mchezaji mmoja, kuna wenzake wao wanafanya follow up kwenye upande mwingine. It's either wanafanya follow up ya ile pressing nyuma ya yule mchezaji ambaye amekuwa wa kwanza kwenda, au wao wanatokea pembeni kwa ajili ya kufanya pressing. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo kiufundi nimeona Young Africans wamedevelop kutoka kwenye mechi waliocheza dhidi ya Augsburg mpaka kwenye mechi ya jana dhidi ya Kaizer ni kwenye namna ambavyo walikuwa wanafanya pressing timu ikiwa haina mpira. Young Africans jana kwenye mechi maeneo matatu ambayo walikuwa wako bora ni wakati wana mpira, wakati hawana na wakati wanafanya transition. Wakati Yanga wameumiliki mpira walikuwa wana try as much as they can kuwa sharp kwenda kushambulia goli la timu pinzani, na walifanikiwa wakapata magoli mawili. Lakini pia wakati timu haina mpira, Young Africans walikuwa wanafanya vitu viwili. Kuna kuorganize pressing ya kawaida kwenda kuwakaba Kaizer ili waweze kukosea, waweze kufunga, na kuna kucounter press. Yanga walikuwa wakipoteza mpira tu, immediately timu ina react kwa haraka, inaenda kutafuta mpira kwa Kaizer, na walifanikiwa kwa sababu umuhimu wa kufanya pressing au pia wa kufanya counter pressing unamlazimisha mtu akosee either kutoa pasi au unamlazimisha ashindwe kumiliki mpira uurejeshe kwenye maa yako. Kwa hiyo Young Africans jana walifanikiwa. Kama kuna kitu Young Africans nimeona kimekuwa na maendeleo ya kasi kutoka kwenye mchezo dhidi ya Augsburg mpaka kuja kwenye mchezo wa jana dhidi ya Kaizer, ni namna ambavyo wana organize pressing yao, ni namna ambavyo counter pressing yao imekuwa kitu kipya ambacho wameki introduce kwenye pre-season. Last time Young Africans wakati wanacheza na Augsburg hawakuwa wana counter press kwa kiwango kikubwa, lakini hata msimu uliopita Gamondi Yanga yake kwenye ku counter press ilikuwa haina makali hivyo. Walikuwa wazuri kwenye kuorganize pressing tu kawaida, lakini swala la kupoteza mpira na kureact immediately mnataka kuunyang'anya Young Africans ni jambo ambalo Miguel Gamondi ameliintroduce kwenye pre-season hii na nimeliona limewalipa jana. Ukiangalia goli alofunga Stephane Aziz Ki, goli lake la pili, lakini pia goli alofunga Stephane Aziz Ki goli lake la kwanza na la pili. Pressing ambayo Yanga walifanya. Goli la pili alofunga Aziz Ki kabla half time ilitokana na pressing alofanyiwa Mbutu, lakini goli alofunga Aziz Ki goli lake la pili kabla ya kutoka alilifunga kwa sababu timu pia iliorganize pressing vizuri. Kwa hiyo to me nafikiri Miguel Gamondi ku counter press ndio kitu kipya alichokiintroduce kwenye pre-season, na nafikiri kwa timu zinazocheza ligi na Yanga msimu unaokuja wanatakiwa kuwa sharp sana wanaponyang'anya mpira Yanga, wawahi kuuachia, kwa sababu counter pressing ya Yanga ina energy kubwa na wanakulazimisha ukosee na wananufaika na makosa. Na kwangu mimi nafikiri Sifa kubwa sio kwa kocha tu kuitengeneza timu ambayo inavifanya vitu vyote viwili, kupress na kucounter press, lakini pia ni namna ambavyo timu ina uwezo wa kutumia makosa ya timu pinzani wanaowalazimisha kuyafanya, wanatumia kuconvert na wanafunga, timu inapata matokeo.
Sawa sawa, hayo tulikuwa nayo hapa asubuhi leo. Young Africans tunaachia hapo, na sasa tuna ugeni mzito ndani ya studio zetu kwenye bao la asubuhi. Karibu.
Hapa South Africa lakini na Afrika kwa ujumla. Shukrani zimwendee Mwenyezi Mungu kwa hiki, lakini pia nichukue fursa hii kudedicate trophy hii kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Mama, kombe hili ni kwa ajili yako. Vijana wako wa Young Africans wamekuja hapa katika ardhi ya Madiba kuja kuipeperusha bendera ya Tanzania na tunarudi nyumbani tukiwa na kombe letu hili. Dedication moja kwa moja imwendee rais wetu kwa mazingira mazuri aliyotuwekea sisi wana michezo, especially watu wa football, na amekuwa mshabiki namba moja wa football. Kwa hiyo kombe hili ni la kwako Mheshimiwa Rais. Lakini la pili pia tuwapongeze technical staff na wachezaji wetu kwa discipline ya hali ya juu ambayo wameonyesha kwenye pitch hapa, ambayo imetupelekea leo kupata matokeo haya.
Yes, huyo ni Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said akizungumza. Lakini kabla ya kuendelea, Engineer Hersi Said alizungumza kile ambacho walipata nacho ugumu kupata nafasi ya kucheza michezo hiyo, aidha akieleza faida walizozipata wao kama timu. Huyu hapa Engineer Hersi Said akizungumza.
Imekuwa ngumu kidogo, lakini nizungumze kwenye kona mbili ambazo moja imekuwa ngumu na moja imekuwa nzuri. Upande wa ugumu ni kwamba technically timu ilipaswa kukaa Dar es Salaam kama plan zetu zilivyo kwa ajili ya kujiandaa, na ilikuwa ni ngumu kwa mwalimu kukubali.